Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Ni saa 12 kamili Afrika Mashariki, saa 11 kamili Afrika ya Kati. Hii ni Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Roncliffe Odit. Katika Amka na BBC asubuhi ya leo, marais wa zamani wa Marekani Barack Obama, George W. Bush na Bill Clinton kupokea chanjo zao za korona hadharani. Kundi moja la wanamgambo wa Boko Haram limedai kuhusika na vifo vya wakulima wasiopungua 70 huko kaskazini mashariki mwa Nigeria Jumamosi iliyopita. Na mashirika ya ndege nchini Marekani yasitisha utaratibu uliowaruhusu wateja kusafiri na wanyama baada ya baadhi ya abiria kutaka kupanda ndege na farasi, nguruwe, tausi na hata bata mzinga. Asubuhi njema, hii ni Amka na BBC, lakini kwanza muhtasari wa habari na Phyllis Mwatee.
Hujambo msikilizaji, habari kuu asubuhi ya leo. Rais mteule wa Marekani Joe Biden amesema atawaomba Wamarekani kuvaa barakoa kwa siku zake 100 za kwanza ofisini ili kuzuia kuenea kwa maambukizi ya virusi vya korona. Kwenye mahojiano na shirika la CNN amesema ataamuru uvaaji wa barakoa kwenye majengo ya serikali na kwenye usafiri wa umma.
I'm going to ask the public for 100 days.
Nitawaomba raia wa Marekani wavae barakoa siku 100 tu, siku 100 tu za barakoa, siku 100 tu, sio milele.
Just 100 days. Not forever. And I think we'll see a significant reduction occur that occurs vaccinations and I think we'll see a significant reduction occur that occurs vaccinations and masking to drive down the numbers considerably.
Nadhani kwa siku 100 tutaona kupungua kwa maambukizi kiasi kikubwa. Ikiwa hili litatokea, chanjo na kuvaa barakoa kutapunguza namba hizi kwa kiasi kikubwa.
Biden amethibitisha kuwa amemuuliza mtaalamu mwandamizi wa magonjwa ya kuambukiza Anthony Fauci kubaki kama mshauri mkuu wa matibabu. Amesema atapewa chanjo hadharani ili kuwapa Wamarekani imani juu ya chanjo hiyo. Gavana wa California Gavin Newsom ametangaza vizuizi vipya katika jimbo hilo lililo na idadi kubwa zaidi ya watu nchini Marekani. Kwenye mkutano na wanahabari alikuwa na ujumbe huu kwa watu wa California.
We will get through this.
Tutafanikiwa kupitia hali hii. Huu ndio mkondo wa mwisho. Tunaona mwangaza mwisho safari hii, kwanza kukiwa na chanjo, lakini ni lazima tuchukue kwa uzito wakati huu, kwani huu ndio wakati mgumu zaidi wa janga hili.
Challenging moment since the beginning of this pandemic.
Wanaharakati watatu wa haki za binadamu nchini Misri wameachiliwa kutoka gerezani kufuatia ukosoaji mkubwa wa kimataifa wa kuzuiliwa kwao. Mkurugenzi wa mpango wa haki za binadamu nchini humo Gasa Abdel Razak na wafanyikazi wake wawili walikuwa wameshtakiwa kwa madai ya kujiunga na kikundi cha ugaidi na kueneza habari za uongo kufuatia mkutano mwezi uliopita na wanadiplomasia kutoka mataifa ya kigeni. Watu mashuhuri wakiwemo waigizaji Scarlett Johansson na Emma Thompson walikuwa wamejiunga na wanasiasa mbalimbali kufanya kampeni ya kuachiliwa kwao. Na mtandao wa Facebook umetangaza kuanza kuondoa habari za uongo na zile zinazopinga chanjo ya virusi vya korona. Facebook imekashifiwa vikali kuwa imekuwa haidhibiti habari hizo, hivyo kuchangia kwa kiasi kikubwa watu kutotaka kupata chanjo hiyo. Hii ni BBC.
Muhtasari wa habari za dunia umesomwa na Phyllis Mwatee. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Nchini Uganda, matangazo haya yanasikika kupitia Busoga FM, Karamoja FM na Elgon FM. Pia unaweza kutusikiliza kupitia mtandao wetu bbcswahili.com ama kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Mimi ni Roncliffe. Rais mteule wa Marekani Joe Biden amewaomba Wamarekani kuvaa barakoa katika kipindi cha siku 100 za kwanza za utawala wake kwa lengo la kudhibiti maambukizi ya korona, huku shehena ya kwanza ya chanjo dhidi ya korona ikiwasili Uingereza na Italia ikizuia safari za kutoka jimbo moja hadi jingine msimu huu wa Krismasi. Caro Robi na mkusanyiko wa taarifa hizo.
Rais mteule wa Marekani Joe Biden katika mahojiano na kituo cha televisheni cha CNN amesema anaamini kuwa maambukizi yatapungua kwa kiasi kikubwa iwapo kila Mmarekani atavaa barakoa na kupata chanjo, huku akiongeza kuwa atatoa agizo kwa barakoa sharti zivaliwe katika majengo yote ya serikali. Nchi hiyo imerekodi visa milioni 14 vya maambukizi na vifo zaidi ya 275,000 kutokana na COVID-19. Wataalamu wa masuala ya kikatiba wanasema rais wa Marekani hana mamlaka kisheria kuamrisha Wamarekani kuvaa barakoa, Lakini Bwana Biden amesema yeye pamoja na makamu wake Kamala Harris watavaa barakoa ili kuwa mfano wa kuigwa. Katika kipindi cha saa 24 Marekani imerekodi visa 210,000 vya maambukizi mapya. Ndo nchi iliyoathirika zaidi na COVID-19 ulimwenguni. Huko Uingereza, shehena ya kwanza ya chanjo dhidi ya korona kutoka kwa kampuni ya Pfizer na BioNTech imewasili nchini humo na itasambazwa katika vituo vyote vya afya kote nchini humo. Uingereza imeagiza dozi milioni 40 za chanjo hiyo itakayotosha kuwapa chanjo watu milioni 20. Haya yanakuja huku mtaalamu mkuu wa magonjwa ya kuambukiza nchini Marekani Dr. Anthony Fauci akilazimika kuomba radhi kutokana na kauli yake ya kuukosoa utaratibu wa Uingereza wa kuidhinisha na kuagiza chanjo hiyo kuwa uliharakishwa. Dr. Fauci ameambia BBC kuwa ana imani kubwa na Uingereza katika kufanya maamuzi yake kwa kujikita katika misingi ya kisayansi na ushauri wa asasi zake za kiafya. Italia nayo imerekodi idadi kubwa waliokufa kwa siku moja kutokana na korona. Watu 993 walifariki dunia hapo jana. Italia sasa inapiga marufuku usafiri kutoka jimbo moja hadi jingine kuanzia tarehe 21 mwezi huu wa Disemba hadi Januari 6 kama sehemu ya kudhibiti maambukizi wakati wa sikukuu za Krismasi na mwaka mpya. Mbali na hayo, watu hawataruhusiwa kutoka majumbani mwao siku ya Krismasi, siku inayofuatia na mwaka mpya. Aidha, amri ya kutotoka nje usiku imetangazwa. Zaidi ya watu 58,000 wamefariki dunia Italia kutokana na COVID-19.
Tusalie katika habari hizo hizo za corona. Na sasa marais wa zamani wa Marekani George W. Bush, Barack Obama na Bill Clinton wamejitolea kupatiwa chanjo zao za corona wakionekana hadharani kupitia televisheni. Viongozi hao watatu, wawili wa chama cha Democratic na mmoja wa Republican, wanasema watapata chanjo hiyo mara tu itakapoidhinishwa na wasimamizi na kupendekezwa na maafisa wa afya wa Marekani. Hatua hiyo inakusudiwa kuongeza imani ya umma katika usalama na ufanisi wa chanjo hiyo. Lakini kwa nini marais hao wa zamani ndio wanaoongoza katika hilo? Ili kufahamu zaidi, sasa tunaungana naye Mubelwa Bandio kutoka Marekani. Mubelwa, swali ambalo kila mtu anajiuliza, hivi wa Marekani mna nini nyinyi? Kwanza inabidi mubembelezwe kuvaa barakoa. Rais mteule anasema jamani, kwa siku 100 tu vaeni. Sasa marais wa zamani nao wanasema tutapewa chanjo hadharani ndio wa Marekani wakubali. Wa Marekani wana nini, Mubelwa?
Unajua kwa Kiingereza wanasema kwamba kila action ina reaction. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tayari vimekwisha kufanyika na lazima ifanyike jitihada za ziada za kuweza kurudisha. Lakini ukweli wa mambo Ron, ni kwamba hali ni mbaya sana. Unajua kama taarifa ilivyosema hapo kwamba watu zaidi ya 275,000 wamekwisha kufa hapa nchini Marekani. Sasa kama takwimu mtu anaweza akazichukulia juu juu, lakini ukichukulia kama ukiangalia kwa mimi natokea Bukoba, ni takriban idadi ya wilaya nzima ya Bukoba vijijini. Kwa Kenya labda uchukue Garissa sijui na Mshaku kuweza kuunganisha, kuna wilaya kama tatu. Kwa hiyo unazungumzia wilaya nzima imeondoka ndani ya miezi kadhaa, na sasa hivi Marekani mtu mmoja anafariki kila baada ya sekunde 30. Kwa hiyo huu ni wakati ambao tena sio unapigana kwa mpangilio, unapigana ili kumshinda adui yako, na ndio maana imetumika kila njia kwa rais kuweza kuvaa, na sasa wameona kwamba waweze kuwatumia marais watatu ambao wanaheshimika, lakini pia kutoka katika vyama tofauti, waweze kuonyesha kwamba hii chanjo si kwa ajili ya kuja tu kubadilisha DNA za watu kama baadhi ya watu wanavyosema, lakini hata wale ambao wamekuwa katika nafasi za juu wameweza kuitumia.
Naam. Sasa hatua ya marais hao wa zamani itakuwa na uzito gani, Mubelwa?
Ina uzito mkubwa kiimani. Hawa ni watu ambao wana ufuasi mkubwa sana, hasa ukichukulia wote watatu wana ufuasi kwa kiasi kikubwa, lakini pia inaondoa ile shaka. Watu walikuwa wanasema kwamba je, chanjo hii ikifika watu wataweza kuikubali kuitumia, na baadhi ya watu walisema kwamba hapana, wataleta tu kwa watu wa chini, wanasiasa na watu wa juu hawataichukua, na ndio maana imefikia hatua hii. Kwa hiyo hii inaweza ikarejesha kiasi fulani cha imani cha watu kutambua kwamba hata na wale ambao tunawaamini wameweza kuchukua, basi na sisi tuchukue.
Naam.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kama ulivyosema kichukuliwe kisiasa kwa namna yote, lakini jamii inaweza ikabadilika mtazamo kuhusiana na hili.
Tunapotaja siasa ndio swali ambalo watu wanajiuliza, je, hili swala la corona limeingizwa siasa sasa?
Siasa ni maisha, na kipindi hiki cha uchaguzi hakuna ubishi kwamba siasa imetumika kwa namna moja ama nyingine, lakini kama ambavyo nimesema, tunaona watu, idadi inaonekana, wataalamu wanasema na wamekuwa wakilia, siasa zimechezwa upande wote, kuzitumia katika kudogosha hii hali na kutumia katika kuikuza hii hali. Uhalisia wa mambo tuko nao sisi tunaoishi mtaani, watu wanafariki, na kama nilivyosema, Marekani mmoja anafariki kila baada ya sekunde 30.
Naam. Imeonywa kwamba miezi mitatu ijayo hali huenda ikawa ngumu hata zaidi. Sasa wewe kama mkazi wa Marekani unahisi kwamba mumejiandaa salama wewe na familia yako na watu wengine walio karibu ili kuweza kuepuka maambukizi hususan msimu huu wa baridi?
Ni kufanya kile ambacho tunatakiwa, lakini ukweli wa mambo tunatambua kwamba ni zaidi ya hapo. Kwa hiyo kuna kuomba, itakapotokea chanjo tutachukua, lakini swala ni kwamba kila mmoja sasa aweze kujitenga, kwa sababu kadri mnavyozidi kukaa ndani ndivyo ambavyo mnazidi kuongeza uwezekano wa kuweza kuambukizana. Kwa hiyo kwa yule anayetoka, hasa sisi tunaokwenda kufanya kazi, inabidi tujikinge zaidi, kwa sababu unakwenda kutoka kwa ajili ya kuijali familia yako, unaporejea nyumbani wewe ndio unakuwa kihatarishi kuhusiana na familia yako mwenyewe. Kwa hiyo kila wakati sisi wenyewe tunatakiwa tuanze kujijali, na hii ni vita ya dunia inayopigana na mtu mmoja mmoja, kila mmoja kuchukua hatua kwa kadri anavyoweza. Ndio namna pekee ambayo tunaweza tukashinda hii corona.
Kila mmoja kuchukua hatua ndio namna pekee ya kuweza kushinda korona. Asante sana Mubelwa Bandio, tukisema naye kutoka nchini Marekani akitupatia taswira tu ya jinsi hali ilivyo. Asante sana. Tunashukuru sana kwa muda wako. Katika ukurasa wetu wa Facebook hapa wapo wengi tu wanaofuatilia matangazo haya. Ramadhani Mohamed akiwa Ngorongoro anasema yeye anahisi tu kwamba watu lazima wajikinge ili waweze kuwa salama. Nelson Sengena kutoka Tanzania, Morogoro, anasema Marekani, pigeni dua kwa Mungu awaepushe na janga hili la korona. Na sasa tupate kionjo cha makala ya kila wiki ya Haba na Haba, naye Faraja Samo.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Tanzania imeungana na jamii ulimwenguni kote katika siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, siku hizi zikianza Novemba 25 na kukamilika Disemba 10.
Kwa sisi watoto wa kike ndiko ambao umezidi, kwa sababu mtu anachukua ule udhaifu wako kufanyia mabaya au ndio hivyo kufanyia ukatili.
Kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO, inakadiriwa kwa kila wanawake watatu ulimwenguni mmoja amefanyiwa ukatili wa kijinsia. Sasa nchini Tanzania hali ikoje?
Hali ya ukatili bado ni mbaya, hasa tunaona kwamba kuna ongezeko kubwa sana la vitendo vinavyofanyika vya ukatili dhidi ya wanawake na watoto.
Serikali nchini Tanzania ina mkakati gani kukabiliana na ukatili wa kijinsia?
Serikali inaendelea kuendesha mpango wa kitaifa wa kutokomeza vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake na watoto. MTAKUWA hii ina W2 mwisho.
Hayo ni kwa uchache tu. Kwa mengi zaidi usikose kusikiliza makala ya Haba na Haba juma hili. Mimi ni Faraja Samo.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Ni kionjo tu cha makala ya Haba na Haba naye Faraja Samo. Kumbuka kwamba makala hayo yanakujia kwa ukamili zaidi wikendi hii. Gwiji Kuchi Jogoo Mkongwe anasema jamani, pongezi sana kwa wataalamu kwa kuipata hiyo chanjo ya korona, ipatikane kwa watu wote. Kombo Faki anasema Wamarekani mrejeleeni Mwenyezi Mungu, lakini vile vile muweze kufuata taratibu ama mikakati iliyowekwa na wataalamu wa kiafya. Solomon Njiku wa Nzega kwa sasa yupo Mbeya mjini, anasema anawapongeza sana marais wa zamani wa Marekani kwa kuongoza hatua hizo za kupewa chanjo dhidi ya jinamizi hili la korona. Sasa tuelekee viwanjani naye Omari Mkambara akiwa studio zetu Dar es Salaam.
Na nianze na Europa League ambako washika mitutu wa London Arsenal wametinga kwenye hatua 32 ya michuano hiyo, huku kwa mara ya kwanza wakishuhudia mashabiki 2000 wakiingia uwanjani kuangalia mchezo huo. Arsenal walishinda goli 4-1 dhidi ya Rapid Vienna, lakini nao Molde wakitinga hatua 32 bora kwa kuwafunga Dundalk kwa goli 3-1. AC Roma waliochapa Young Boys 3-1, na hivyo Roma na Young Boys pia wao wakisonga mbele. Kutoka kundi C, Slavia Praha pamoja na Bayer Leverkusen na wamefanikiwa kusonga mbele kwenye hatua ya 32 bora. Tottenham Hotspur licha ya kutoka sare ya goli 3-3 na Lask wamefanikiwa kwenda mbele pia, huku meneja wa klabu hiyo Jose Mourinho akishangazwa na tabia ya baadhi ya nyota wake akukosa motisha katika mchezo ambao ulikuwa unaweza kushinda. AC Milan wakitoka nyuma ya kuwa wamefungwa goli 2-0 waliweza kupata ushindi pia wa goli 4-2 dhidi ya Celtic, na hivyo wao pia wanakwenda kwenye hatua ya 32 bora ya michuano ya Europa League. Rangers, Benfica, Granada, PSV, Napoli pamoja na Leicester City na wengine hao pia wamefanikiwa kusonga mbele kwenye hatua ya 32 bora. Na makamu mwenyekiti mtendaji wa klabu ya Manchester United Ed Woodward amesema kwamba watampa nguvu meneja wa sasa Ole Gunnar Solskjaer katika usajili wa dirisha dogo mwezi Januari ili kusajili nyota ambao watakuwa muda mrefu kwa ajili ya timu hiyo, lakini wakiendelea kuwa na matumizi ya nidhamu kwenye fedha, hasa baada ya kupata hasara ambazo zimesababishwa na janga la virusi vya COVID-19. Na kwa sasa ni kujuze tetesi za soka kubwa ambayo siku ya leo ni kwamba Huyu ni mlinzi kutoka timu ya taifa ya Ujerumani Antonio Rudiger anatarajiwa kuondoka kwenye klabu ya Chelsea mwezi Januari kutokana na kukosa namba, huku nyota mwingine wa Chelsea Fikayo Tomori mwenye miaka 22 naye akitarajiwa kuondoka klabuni hapo baada ya kutokucheza mchezo hata mmoja msimu huu, na wakiangalia namna ya kuweza kuondoka. Lakini Arsenal na Liverpool wanaangalia kwa ukaribu zaidi kumsajili kiungo wa Mali ambaye anakipiga kwenye klabu ya Brighton, huyu si mwingine bali ni Yves Bissouma mwenye miaka 32. Tottenham Hotspur, Everton na Atletico Madrid wanamwangalia kwa karibu kabisa mshambuliaji wa Napoli kutoka Poland, huyu ni Milik mwenye miaka 26 kuweza kumsajili. Lakini West Ham United wao wako tayari kumsajili Frederic Alves, nyota kutoka timu ya taifa ya Denmark mwenye miaka 21. Ni hayo tu kwenye michezo asubuhi hii.
Unaendelea kusikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Taarifa kuu asubuhi ya leo, marais wa zamani wa Marekani Barack Obama, George W. Bush na Bill Clinton kupokea chanjo zao za korona hadharani. Kundi moja la wanamgambo wa Boko Haram limedai kuhusika na vifo vya wakulima wasiopungua 70 kaskazini mashariki mwa Nigeria Jumamosi iliyopita, na mashirika ya ndege nchini Marekani yamesitisha utaratibu uliowaruhusu wateja wao kusafiri na wanyama baada ya baadhi ya abiria hao kutaka kupanda ndege na farasi, nguruwe, tausi na hata batamzinga. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya vile vile yanakujia kwenye mtandao wetu bbcswahili.com. Na kando na taarifa hizi, ukifika katika mtandao kuna taarifa moja inayosomwa sana, ni swali ambalo hata mimi sina jibu, katafute jibu katika mtandao. Kwa nini ni vigumu sana kumsamehe mpenzi wako wa zamani? Wanauliza samehe kwa nini? Kasome taarifa hiyo katika mtandao wetu bbcswahili.com. Tusonge mbele sasa. Kikundi kimoja cha wanamgambo wa Boko Haram kimedai kuhusika na vifo vya wakulima wasiopungua 70 huko kaskazini mashariki mwa Nigeria Jumamosi iliyopita. Inakadiriwa kuwa zaidi ya watu 30,000 wameuawa katika mzozo wa eneo hilo la Maiduguri katika mwongo mmoja uliopita. Wengi wa wanaouawa ni kina mama na kina baba ambao wanaacha familia zilizosambaratika kabisa na idadi kubwa ya watoto mayatima. Basi mapema kabla ya janga la corona, mwandishi wa BBC Ishaq Khalid alitembelea shule moja huko Maiduguri katika jimbo la Borno na kutuandalia ripoti ifuatayo inayowasilishwa na Fatma Abdullah.
Ni katika darasa moja mjini Maiduguri nchini Nigeria. Wanafunzi wanatumia vitu vidogo vidogo tu vya kawaida kutengeneza maua ya rangi mbalimbali na pia kuchora kwa namna fulani. Wanaelezea na kujaribu kuweka afueni kwa machungu ya masaibu yaliyowakuta. Wengi ni mayatima wa madhila yanayofanywa na kundi la Boko Haram. Mmoja wao ni msichana mwenye umri wa miaka 19, Jumai. Baba yake aliuawa na wapiganaji wa kundi hilo la Boko Haram. Wakati huo alikuwa na umri wa miaka 11 pekee.
I saw demos and they say, who are you to tell us what to do?
Nilijaribu kuzungumza nao nikiwabembeleza wasimpige risasi babangu, lakini wakanikejeli wakisema, we ni nani wa kutuambia kile cha kufanya au kutofanya?
The time what I'm thinking that if I can hit, I will just shoot them. If I can shoot them. So I try to do that, but they are big and I'm small, so I know where to do that.
Wao ni watu wazima, mimi ni mtoto. Sikuelewa kabisa, nililia sana.
Just I keep crying.
Jimbo la Borno ni mojawapo ya maeneo yaliyoathirika sana na mashambulizi ya Boko Haram. Kwa mujibu wa takwimu za shirika la Umoja Mataifa la UNICEF, zaidi ya watu milioni 2 waliotoroka makazi yao kutokana na mashambulizi ya Boko Haram na asilimia 60 ni watoto. Kati ya hao watoto mayatima wanakadiriwa kuwa zaidi ya 50,000 tangu kundi hilo la Boko Haram lilipoanza kushambulia watu kiholela huko Nigeria.
Attention. 1, 2, 3.
Sasa inabidi shule nyingi ziwe na utaratibu wa kutoa mafunzo maalum kwa watoto kama hao. Hata ile hatua ya watoto hao kukusanyika pamoja pia inawasaidia kuwaondolea upweke na kuwa na matumaini ya maisha ya baadaye.
Hata hivyo, kuna wengine ambao kwa sababu moja au nyingine wanashindwa kuhudhuria masomo shuleni. Mara nyingi hata shule zenyewe hazina nafasi kwa wote. Zainab alitekwa na kuozeshwa kwa mmoja wa wapiganaji wa Boko Haram. Bahati nzuri aliwahi kutoroka, lakini alikuwa tayari kishazaa mtoto mmoja. Zainab sasa ni mmoja miongoni mwa wale wanaopokea matibabu ya kisaikolojia yanayoendeshwa na shirika moja lisilo la kiserikali nchini humo.
Naam, ni taarifa hiyo kutoka huko katika eneo ama jimbo la Borno nchini Nigeria. Tuelekee Marekani sasa. Mashirika ya ndege nchini humo yamesitisha utaratibu uliowaruhusu wateja wao kusafiri na wanyama ambao wanatumika kwa ajili ya kuwaliwaza kisaikolojia baada ya baadhi ya abiria kutaka kupanda ndege na wanyama kama vile farasi, nguruwe, tausi na hata bata mzinga. Wizara ya husika na masuala ya usafiri nchini humo imefanya mabadiliko hayo ya sheria ambayo sasa yataruhusu abiria kusafiri na mbwa tu ambaye ametajwa kutumika kuhudumia mtu mwenye mahitaji hayo. Taarifa zaidi na Zuhra Yunus.
She is the biggest part of the family. I just love her so much.
Joe Burke, mkazi wa Newcastle, ambaye sheria hii mpya pia itamuathiri kwani ni mmoja ya wanaoishi na wanyama kwa ukaribu, amesema hawezi kuwa mbali na nguruwe huyu.
Biggest part of the family.
Ni sehemu kubwa ya familia. Nampenda sana, siwezi chochote bila ya yeye. Hukosa furaha nisipokuwa nayo.
When
Yuko karibu na watoto, hulala na watoto.
sleep with the kids.
Kwa miaka kadhaa, wizara ya usafirishaji nchini Marekani iliyataka mashirika ya ndege kuweza kuruhusu wanyama wakiwa na abiria mwenye cheti cha daktari kinachoonyesha kuwa anahitaji mnyama huyo kwa usaidizi. Mashirika haya ya ndege yamekuwa yakiamini kuwa abiria wamekuwa wakitumia sheria hiyo vibaya kwa kupanda na wanyama wasiolengwa kama vile paka, kobe na nguruwe. Tayari baadhi ya mashirika ya ndege yaliwahi kuzuia kwa baadhi ya wanyama wasipande ndege wakiwa na abiria kwa ajili ya usaidizi. Mmoja wa wakazi wa Marekani, Subira Sabato, ameelezea jinsi abiria walivyokuwa wakikiuka sheria mnyama anayetakiwa kuambatana nao.
Watu hawaachi kutumia fursa kujaribu kulazimisha. Kwa hivyo unakuta mtu anampenda mnyama wake, anaongopa, anasema kwamba huyu kwa sababu ananisaidia na tatizo la kiafya, lakini ukweli kwamba hana tatizo lolote. Na ambao waishaonyeshwa kwenye TV amebeba nguruwe, mwingine alikuwa na nyoka mdogo, mwingine alikuwa na njiwa, alafu kuna mmoja yeye ndio aliamua kubeba kabisa farasi mdogo. Kwa hivyo baadhi ya ndege zimetoa sheria kwamba ni lazima uwe na kibali cha daktari na daktari ambaye anatambulika kwamba una tatizo ambalo linakuruhusu kuwa na mnyama.
Sheria mpya imeridhia mbwa kutumika kama vile kuambatana na abiria kwa ajili ya kuweza kumpa msaada, huku wanyama wengine wakitakiwa kuwekwa kwenye sehemu ya mizigo na kulipishwa fedha.
Wengi huwa ni mbwa, anakuwa amefanyiwa mazoezi akafuzu ili aweze kumsaidia mtu mwenye ulemavu au mwenye tatizo la kiafya kwenye mwili, kama alipata majeraha makubwa, anahitaji mnyama kwa ajili ya kumliwaza, au mtu mwenye tatizo la kisaikolojia. Kwa hiyo anakuwa anafaidika kwa kuwa na mnyama ambaye amefanyiwa mazoezi kulingana na ugonjwa wake, namna ya kuweza kumudu ili kusudi asiwe tatizo kwa abiria au kwa watu wengine.
Kumekuwa na matukio ya wanyama wasio na mafunzo kujeruhi abiria na wahudumu wa ndani ya ndege na hata kusababisha kufunguliwa kwa mashtaka. Uamuzi huu wa serikali kuweka sheria mpya umepokelewa kwa furaha na mashirika ya ndege nchini humo ambayo kwa miaka kadhaa yamekuwa yakijaribu kubadili utaratibu huo.
Matatizo ya watu wa kada ya kwanza duniani wanataka kusafiri na farasi mzima ndani ya ndege. We haya. Sasa kesho Jumamosi Disemba 5 ni miaka 10 tangu kuzuka kwa wimbi la kutaka mageuzi ya uongozi miongoni mwa mataifa ya Kiarabu almaarufu kwa Kiingereza kama Arab Spring. Wimbi hilo lilianzia nchini Tunisia ambapo Rais Zine El Abidine Ben Ali aling'olewa madarakani, kisha likasambaa katika mataifa ya Libya, Misri, Syria, Yemen na Bahrain ambapo viongozi walitolewa madarakani kwa nguvu, wakiwemo watawala wa kiimla kama vile Muammar Gaddafi, Hosni Mubarak na Ali Abdullah Saleh. Sasa wakati ulimwengu ukikumbuka miaka 10 tangu kuzuka kwa wimbi hilo la mageuzi ya uongozi, hali ikoje katika mataifa hayo ya Kiarabu? Ili kuzungumzia hilo kwa kina, tunaungana naye mchambuzi wa siasa za Mashariki ya Kati, Ahmed Rajab. Ahmed, miaka 10 baadaye, swali kila mtu anajiuliza, je, maisha yamebadilika kwa kiasi gani katika mataifa yaliyopitia wimbi hilo?
Kwa hakika maisha kwa jumla unaweza kusema kwamba yako vile vile, kwamba bado kuna manunguniko ya raia kwa kunyimwa haki za binadamu, kunyimwa haki zao za kiraia na hali ya maisha kuwa duni katika nyingi ya nchi hizo na kwingineko Kumezidi kutatanika na kuwa kubaya zaidi kwa kuzuka kwa mapigano, vita katika Libya, kusambaratika kwa nchi hiyo, na vile vile katika Yemen na katika Syria ambako mapigano yangali yakiendelea na hakuna dalili ya mtawala huko Bashar al-Assad kuondoshwa madarakani.
Naam. Vipi kuhusu uongozi wa nchi hizo kwa sasa, Ahmed Rajab? Je, viongozi wa leo ni bora kuliko hao waliotimuliwa kwa nguvu?
Kwa hakika ukiacha Tunisia, unaweza kusema kwamba katika nchi zote zilizobakia mapinduzi bado yanaendelea, kwa maana ya kwamba bado manunguniko ya raia yapo, bado viongozi wanaendesha kwa njia za mabavu. Kwa mfano katika Misri ambako kulikuwa na fanikio la kumwondosha Hosni Mubarak, pakachaguliwa serikali ya kidemokrasia, lakini jeshi likarudi tena, na hivi sasa tuna mtawala aliyevaa nguo za kiraia, lakini kwa hakika ni mwanajeshi na utawala wake ni wa kimabavu.
Naam.
Na katika Tunisia tu tunaweza kusema kwamba uongozi kidogo ni afadhali kuliko kwingineko, kwa sababu ya chaguzi huru zinazofanywa nchini humo na taasisi za kidemokrasia kuweza kufanya kazi. Lakini hata huko hali za maisha zinazidi kutatanisha na kuwafanya wananchi waone kwamba mapinduzi yao bado yako njiani na hayakumalizika.
Turudi nyuma kidogo, Ahmed Rajab, mchango wa nchi hizi zenye nguvu zaidi ulimwenguni. Tuzingatie kwamba mataifa haya ya Kiarabu wakati mapigano haya yakiwa yanainuka, mataifa yenye nguvu zaidi duniani yalikuwa yanahusishwa nayo. Sasa mchango wao ulikuwa upi na ulikuwa na athari zipi?
Mchango wao kwa hakika ulikuwa ni mbaya, ulikuwa ni mchango ambayo ulizidi kutatanisha na kuzidi kuchafua hali ya mambo ilivyo, kwa sababu mapinduzi haya yalipoanza, unaita Arab Spring au mapinduzi ya Yasmini yalivyoanza Tunisia, yalikuwa ni mapinduzi yalikuwa yanaendeshwa na umma wenyewe, na vile vile kwa kiwango kikubwa katika Misri. Lakini baadaye kaona kwamba kuna madola fulani ya Kiarabu, madola fulani ya nchi zilizo nje ya ulimwengu wa Kiarabu ambayo yalikuwa yanataka kuingilia kati na kubadilisha mifumo na watawala. Kwa mfano Libya na vile vile Syria. Hizo ni nchi mbili kubwa ambazo madola ya nje ya magharibi, tuseme wazi, yalikuwa yanataka kuangusha tawala za huko, na lengo lilikuwa vile vile baada ya Syria kwenda Iran, lakini ndo hayakufanikiwa malengo yao.
Naam.
Lakini nchi hizo za magharibi zilikuwa kwa kiwango kikubwa kikichochea mavuguvugu katika Libya na katika Syria, na baadaye nchi kama Saudi Arabia ikaingia kivita katika Yemen na kuzidi kuchafua hali ya mambo.
Kifupi tu Ahmed Rajab, ni masomo gani muhimu ambayo viongozi na mataifa mengine yamejifunza kutoka kwa hii Arab Spring?
Tuombe kwamba wamejifunza, na funzo kubwa ni kwamba bado wananchi madhali wanakandamizwa, haya mapinduzi hayajamalizika, bado yako njiani, na kwa sababu tumeona kwanza kulikuwa na uasi na katika mwaka 1988 katika Algeria, na serikali ya Algeria ikaweza kuuzima uasi ule na watu wakahisi kwamba mapinduzi yamekwisha, lakini baadaye tukaona kwamba sivyo, na hali bado ni tete na wananchi wanataka haki zao, na madhali kuna manunguniko, madhali wanakandamizwa, lazima wataendelea kuripuka katika barabara za miji yao na kudai haki yao na hatimaye kuchukua uongozi au kuangusha serikali zilizopo madarakani.
Bila shaka, shukran sana Ahmed Rajab, ni mchambuzi huyo wa siasa za mataifa ya Mashariki ya Kati akitupatia taswira kama nilivyokutajia. Kesho Jumamosi Disemba 5 ni miaka 10 tangu kuzuka kwa wimbi la kutaka mageuzi ya uongozi miongoni mwa mataifa ya Kiarabu almaarufu kama Arab Spring. Na sasa miaka 10 hiyo tumekuwa tukitathmini hali hiyo. Taarifa hiyo kwa kina zaidi utaipata katika mtandao wetu bbcswahili.com. Ukifika pale utapata taarifa hizo na nyingine nyingi, ikiwemo kwa nini David Beckham amezeeka haraka.
Hivi alikuwa azeeke polepole. Kasome taarifa hiyo katika mtandao wetu wa bbcswahili.com. Lakini sasa kwa kumalizia, nitakuacha na msemo aliyekuwa rais wa 40 wa Marekani Ronald Reagan aliyesema amani sio kukosekana kwa mizozo, ni uwezo wa kushughulikia mizozo kwa njia za amani. Msimamizi wa matangazo ya leo amekuwa Caro Robi. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo hayo, mimi ni Roncliffe Odit nikikutakia wikendi njema.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.